Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa JTVZNZ, huu unaoona sasa hivi ni msafara maalumu kutoka kisiwani Unguja kufika kisiwani Pemba, mkoani, na baada ya kutoka mkoani basi safari ikaanza tena ya usafiri wa gari hadi kufikia Wete bandarini. Hapa tulipo ambapo unaona watu sasa wameshaingia katika chombo ambalo ni jahazi hilo ambalo linatoka hapa kuelekea Fundo kwa ajili ya ijitimai. Ijitimai ambayo itafanyika kwa muda wa siku 3 biidhnillahi tabaraka wataala. Kama unavyomuona Ustadh Musaddiq akiwa anatembea katika jahazi bila kuwa na mashaka na wasiwasi wa aina yote. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kwenda kuelekea katika harakati ya katika kisiwa cha Fundo, jitimai ambayo itafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na siku ya Jumatatu ndio itakuwa siku ya kumaliza ijitimai hiyo, ambapo watu watarudi sasa kisiwani Unguja kwa safari ya siku ya Jumanne panapo majaliwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi JTVZNZ imepanga safari hii kushiriki mguu kwa mguu, ana kwa ana hadi kufikia pale ambapo ijitimai hiyo itafanyika. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba ijitimai hii ambayo itafanyika kisiwa cha Fundo itafanyika siku ya Ijumaa kama ambayo nikutajia tarehe 29 mwezi huu tulionao mwaka 2022. Ama hii atakuwa ni makamu wa kwanza rais ambaye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika shughuli ya ijitimai ambayo itafanyika kwa muda wa siku 3. Kwa sasa hivi mimi sina cha ziada, bali ni kutakia utazamaji mwema wa JTVZNZ. Ni vyombo hivi viwili ambavyo vinaondoka bandari ya Wete na kuelekea kule kisiwani Fundo. Watu wameondoka tokea asubuhi pale kisiwani Unguja kupitia meli ya Azam 1. Azam 1 au Azam 1 ndio ambayo meli ambayo watu wameondokea na kufika kisiwani Pemba, na moja kwa moja sasa ni safari hiyo ya kuelekea Fundo inshallah biidhni tabaraka taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namuomba Mola Manna anizidishie ihsan, nisije kutoka iman nikaja kuingia moto. Rabbi, nilikukosea, dhambi nilijifanyia, sasa leo najutia kwa yalonipitikia. Natubia toka moyoni, nisamehe Mannan niloyatenda mwanzo. Namuomba Mola Mannan anizidishie ihsan,